Na jamaa ambaye alipoteza mke pole, ambaye ana miaka 53, alewani na watoto wake pale, alafu pia anataka ajengewe nyumba kwanza. Kwa hivyo wacha nimpigie kwanza tusikie wasemaje, alafu tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Bistela uweze kushika simu yetu kwanza
Your complete PIN number.
ili tuweze kujua mambo yako pale na tuone vile tunakusaidia. Sababu amesema ameolewa na jamaa ambaye alipoteza mke.
Hello.
Hello Stella, habari gani?
Salama.
Unasema ungependa kupatanishwa na mzee, kwani mmetengana ama bado mnaishi pamoja lakini ni vile unataka akujengee nyumba?
Unaona Gidi, tunakaa pamoja lakini ni maelewano hakuna. Yeye anasema anataka mtoto na mi bado, yaani vile naangalia kukaa kwake hapa kwake sina amani kabisa. Kuna mtoto yake kijana huwa anasumbua sana, sasa anafanya hata nakosa amani.
Huyo mtoto wake kijana.
Sasa mi nilikuwa nataka anijengee nyumba yangu ndio hata nikuwe na nguvu ya kukaa niseme hapa ni kwangu, hakuna mtu anaweza nitoa. Ya, unajua kuna watoto nakaa nao wawili, yako na watoto tano. Sasa mama yao watoto aliaka last year mwezi wa 8, na baadaye tukakuja tukapatana na yeye na akanielezea, na mimi nikampenda tu bila yako. Pia yeye naye akanipenda, na mtoto wangu mmoja msichana ako na miaka 4. Lakini sasa kijana yake huyu mdogo anafikanga mahali anasumbua, mpaka ilifika wakati alikuwa anachapa huyu wangu, anamchapa makofi ya kichwa akisema aka katoto ndio kanafanya mi nachukiwa hapa, lakini hakuna mtu anawachukia. Mi nawapenda tu kama watoto yangu.
Huyo kijana na miaka mingapi?
Ako na 17, ako class 8.
No, 17.
Yeah.
17 ako class 8.
Yeye ndio last born.
Class 8 at 17. Si anafaa kuwa ako form 4 huko anamalizia.
Form 4.
Ama alianza shule akiwa late.
Siwezi elewa sasa. Yeah.
Okay. Kwa hivyo ungependa tupigie mzee?
Ningependa mnipatanishe sababu yeye naye pia huwa anielewi. Nikimwambia hata anijengee nyumba yangu anasema hii nyumba ni kubwa sana, na sasa hii nyumba yenye iko ilikuwa ya bibi yake mkubwa, na ninaona watoto yake baadaye wanaweza leta pala hata wanifukuze na mimba waseme hapa ni kwa mama yetu, huyu naye anaringia hapa nini.
Kwa hivyo unaogopa.
Nilitaka ni
Okay, unaogopa kwamba huenda watoto wakakufukuza ama kutoka kwa hiyo nyumba ya mama yao.
Mama yao.
Ya ama baadaye tena nikose watoto yangu wahangaike na nimezaa naye. Nilikuwa nataka nijengee nyumba ndio nikae hata mi na nguvu, niseme niko kwangu.
Nakuelewa. Haya, shikilia hapo kidogo basi nipigie mzee tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Ya haya.
Haya basi, shikilia kidogo tu, baada ya dakika 2 tunampigia simu. Basi ningependa kumpigia huyu mzee ambaye anaitwa huko ameweka jina. Okay. Oh, anaitwa Joseph eh. Kwa hivyo acha nimpigie bwana Joseph tusikie yosemaje
Please enter your complete PIN number.
ili tuone kama wataweza kupatana na huyu mwanadada ambapo anasema kwamba waelewani kuhusu mawazo, azimio lake na mambo kama hayo.
Hello?
Hello bwana Joseph, habari gani?
Oh, safi.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi, na ni kwa sababu mke wako ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia kwamba hamuelewani kidogo hapo na angependa labda muweze kuelewana.
Ah. Aha. Mhm. Mhm.
Huyu mwanadada ambaye anaitwa nani? Anaitwa Stella.
Mhm.
Sijui kama unamfahamu.
Namfahamu.
Hata yuko hapo kwa line. Stella, ongea na mzee.
Yes. Hello.
Hello. Ah.
Sasa nimeamua kupiga radio Jambo.
Unasemaje? Mm.
At least watupatanishe. Unajua wewe saa zingine haunielewi. Alafu mambo ingine hata ya mapenzi huwa unanilazimisha tu sasa.
Mm.
Sasa uliniokota kama mi malaya.
Nimeamua tu niwapigie wanisaidie. Sipendangi wewe unilazimishe. Si kama mapenzi huwa nakupea nikijisikia. Lakini wewe saa zingine hata nakwambia kichwa inaniuma, ama nimechoka, hutaki kunielewa. Ndio nimewapigia tu watusaidie. Alafu na hii mambo ya kusema ati wewe unataka nizae na wewe, mimi sijakataa kuzaa. Kitu ambayo ninataka, mimi nataka uniwekani kwa nyumba yangu, ndio hata nikizaa watoto baadaye mambo yakitokea mabaya, huyo mtoto ako na mahali pa kukaa, Ako na willing ya kusema hii nyumba ni ya mama yangu. Lakini sasa hapa wewe unajua tu vile mtoto wako huyu Peter anasumbuanga. Hata kijana mkubwa hakufurahia vile wewe ulinioa. Ndio mimi sasa nilikuwa nataka tu Redio Jambo wanipe mawaida.
Okay, sawa.
Yeah?
Nimesikia.
Sasa umesikia ndio kusema nini? So uniambie tu wewe unanipenda ama unipendi. Mimi sitaki nipotezee kwako wakati.
Mimi nakupenda.
Na unajua mimi maisha yangu tuliteseka sana na mama yetu, na wewe unajua sisi tulilelewa kama tu watoto yatima, hatukuishi na wazazi.
Nimekuambia nakupenda.
Mimi sitaki nikae kwako kama picha tu ukinichezea.
Nilikwambia ni
Ama unifanye nikuwa maid yako.
Nilikwambia
Leo tu uniambie ukweli, unanipenda ama unipendi?
nakwambia mimi nakupenda. Nakupenda.
Na sasa utanijengea kwangu ama hapana? Sababu mimi nataka nikuwe na nyumba yangu.
Nitajenga.
Mimi sitaki kukaa kwa hii nyumba ya bibi yako mkubwa.
Nitajenga.
Sifurahii kukaa kwa hiyo nyumba.
Nitajenga.
Okay, mzee Bwana Joseph, eh?
Yes.
Huyu ni mwanadada ambaye umemuoa kama mke wako, eh?
Mke wa pili.
Baada ya mke wako kuaga, eh?
Kuaga ya.
Na ukisikia vile anazungumza na machungu sana, eh? Kwa sababu ya vile unamtreat. Najua ni wa umri mdogo na wewe ni mzee wa miaka 53. Yeye ana miaka 25. Na ni muhimu sana uweze kuelewa hata kama umeamua kuoa mwanadada mdogo hivi, eh? Kuelewa kwamba yeye pia na mahitaji yake na yeye pia anaangazia siku za usoni, azimio lake na mambo kama hayo maishani. Kwa hivyo usimchukulie kama mtoto, mchukulie kama mke wako, kama mtu ambaye umekubali aweze kukusaidia maishani, maisha yako ambayo imebaki hapa duniani.
Yeah.
Kwa hivyo ametulilia, hata ukisikia vile anatoa machozi, tafadhali muheshimu kama mwanamke ambaye ni mke wako.
Yeah.
Kama ni kumjenga, angependa umjengee ili yeye pia awe na mahali ambapo anaweza ita nyumba yake.
Yeah.
Na pia watoto wako ambao wako pale nyumbani, itabidi ukae chini uelimishe na uwaeleze ni kwa nini umeamua kuoa mke, na pia waheshimu uamuzi wako na mke wako.
Yeah.
Itakuwa sawa mzee Joseph?
Yeah, itakuwa sawa, itakuwa sawa.
Na utafanya hivyo?
Nitafanya hivyo.
Kwa sababu mwanadada usikia vile analia na uchungu ndugu yangu.
Nimesikia analia kwa uchungu.
Unafurahia hiyo kweli?
Sifurahii.
Ufurahii. Kwa hivyo unatupatia hakikisho kwamba utarekebisha.
Yeah. Yeah, nitarekebisha.
Okay. Haya Stella.
Yeah.
Yeah.
Umeridhika vile mzee anasema?
Yeah, nimeridhika.
Umeridhika, eh? Usilie, wewe endelea na majukumu yako kama mke wake. Na tunatumai kwamba ataweza kurekebisha na atakuheshimu kama mke wake. Mzee Joseph, usiache hii machozi kulaani ndugu yangu, eh?
Yeah. Yeah.
Unajua machozi ya mwanamke huwa ina mabaya sana.
Yeah, naelewa.
Ongea na vijana wako au watoto wako, waambie umetufanya uamuzi kwa sababu unahitaji msaidizi katika miaka yako ya 53 kuendelea.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo naomba tu muheshimu huyu mwanadada.
Nitaheshimu.
Okay. Haya Stella.
Yeah.
Hebu ambia mzee maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
My dear, ningependa kukuambia hivi. Mimi vile ulikuja kwa mama yangu ukaniomba, nilikupenda na moyo wangu wote na nikaamua kwa moyo wangu wote nikuje niishi na wewe. Sikupenda kwangu nikae kwako hivyo, watoto wako wakiniongelea mambo mabaya, niliamua na moyo wangu wote kuishi na wewe na kuhakikishia nitaishi na wewe milele, na nataka unijengee nyumba yangu hata mimi nikuwe na kwangu. Ni hayo tu.
Okay. Haya, Bwana Joseph.
Yeah.
Hebu ambie mke wako maneno ya mwisho tafadhali, muongeleshe.
Sasa mimi nitahakikisha vile amesema.
Amwambie tu Stella ni hivi na hivi na hivi.
Nitaambia Stella mambo yote yenye amesema nimfanyie, nitatengenezee. Kama ni nyumba nitamjengea watoto, nitaongelesha wamheshimu kama mama yao. Yeah.
Okay. Bwana Joseph, isiwe kwamba unaongea tu ili tumalize hii kesi. Kuwa serious na fuatilia mambo yote ambayo umesema.
Okay, sasa.
Na tafadhali mwambie Stella vile unampenda jamani, mwambie.
Nakupenda, nakupenda Stella. Wewe ni my sweet.
Bwana Joseph, huwa tufanye hivyo. Mwambie Stella nakupenda, I love you na mambo kama hayo. Mwambie asikie vizuri tafadhali.
I love you my sweetheart.
Unampenda kama nini Bwana Joseph?
Kama watermelon.
Stella.
Yeah.
Unasikia unapendwa kama watermelon?
Yeah.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Amen. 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 Bwana Joseph.
Yeah.
Tafadhali penda huyu mwanadada, anakupenda ndugu yangu, anakupenda. Unajua ni ngumu sana wazee miaka 53 kupata wapenzi jamani.
Yeah, yenyewe ni ngumu.
Wewe umepata msichana ambaye anakupenda na ako tayari kulinda. Unajua hii ni miaka ya kulindwa. Hii miaka yako 50 na kuendelea.
Yeah.
Unataka msaidizi ambaye anakupapasa papasa.
Okay, nitampenda kabisa kama vile nimekuambia bwana.
Penda yeye, penda yeye.
Kabisa.
Magoti imeanza kuishaisha, hata kutembea itakuwa ni shida.
Yeah.
Huyu ndiye atakuwa nakushikilia, mkitembea na mambo kama vijana, watoto wao,
Hata nilikuwa nimeahidi yeye tutembee leo town. Sijui kwa nini anipeleka kwa redio yangu.
Oh, kwa hivyo leo utamtembeza town.
Nitamtembeza town kitana.
Basi, basi.
Yeah.
Stella.
Yeah.
Leo unatembezwa town. Wewe unasikia vipi?
Anasikia raha.
Unasikia raha tu. Raha iliyoje? I am so happy, I'm so happy kwamba Stella sasa hivi anatabasamu. Alikuwa ameanza na kulia, lakini sasa hivi anatabasamu. I am so happy. Na wafurahia sana.
Okay.
Na Bwana Joseph, hakikisha umetimiza hayo mambo yote.
Okay, sasa.
Nashukuru sana na asante sana kwa kusikiza Radio Jambo na pia kushika simu yetu.
Okay, asante.
Asante Stella.
Yeah.
Asante sana, nashukuru. Endelea kuzungumza na wazee na muwe na raha pale nyumbani.
Sawa, asante.
Asante sana. Very nice. Mwanadada sasa anatabasamu.
Au sio?
Amen.